Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janeth Magufuli wameungana na wananchi wa Rwanda kuadhimisha miaka 22 tangu kutokea kwa mauaji ya kimbari iliyosababisha vifo vya watu takriban milioni 1. Ghania Jumbe ana taarifa zaidi.
Rais John Magufuli na mkewe Mama Janeth Magufuli pamoja na wenyeji wao Rais Paul Kagame na mkewe Jeannette Kagame wakielekea katika eneo la Gisozi mjini Kigali yalipo makumbusho ya mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda miaka 22 iliyopita. Katika kumbukizi hiyo, Rais Magufuli na mkewe Mama Janeth Magufuli pamoja na Rais Kagame na mkewe Mama Jeannette Kagame wameweka shada la maua na kuwasha mwenge wa matumaini kwa walionusurika katika mauaji hayo na kwa taifa zima la Rwanda.
That is the light. The light of remembrance. The light of life. And as long as we live, the spirit of Rwanda will never die.
Pamoja na kupata historia ya mauaji hayo ya kimbari, Rais Magufuli akiongozwa na mwenyeji wake Rais Kagame ametembelea jumba maalumu lililohifadhi kumbukumbu ya watu waliopoteza maisha. Akizungumza mara baada ya kutembelea jumba hilo la makumbusho, Rais Magufuli ameelezea kusikitishwa kwake na mauaji hayo na kusema tukio hilo halipasi kujirudia. Rais Magufuli ambaye amewasili nchini Rwanda jana, ikiwa ni ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu aingie madarakani Novemba 5 mwaka jana, amerejea jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza ziara yake ya siku 2 nchini Rwanda. Ghania Jumbe, TBC.